Mbosso ametoa nyimbo mbili katika kipindi hiki ambacho tunafahamu kuna mambo mengi sana yanaendelea, majanga ambayo yamefanya pengine watu wakae majumbani, especially kwenye nchi zingine, anasema ni lockdown, au sio? Kwa maana watu hawatoki nje. Lakini kwa hapa Tanzania kidogo hali sio mbaya sana kihivyo, kwa maana kwamba kazi bado zinaendelea kama kawaida, au sio? Uko ndani vipi sasa?
Sitoki nje.
Sawa. Sasa ametoa nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza unaitwa Tamba ambao tayari video yake ilitoka tarehe 22 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2020. Na tunazungumza kwa sababu wimbo wake huu wa Tamba unafanya vizuri. Ndio wimbo ambao una trend namba 1 sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube hapa Tanzania, ukiwa na zaidi ya views 700,000, na kama nilivyosema kwamba una trend namba 1 hapa Tanzania. Lakini zipo nyimbo zingine ambazo zina trend na wimbo wa pili kwa upande wa YouTube hapa Tanzania ni wimbo wa Harmonize ambao unaitwa Mama, wimbo ambao ulitoka tarehe 20 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2020. Kwa hiyo walipishana siku mbili tu na Mbosso. Mbosso alitoa baada ya Harmonize. Na wimbo huu wa Harmonize una zaidi ya views 674,000, nao ukikaribia kufikisha 700,000. Na hapa Tanzania kwenye upande wa YouTube una trend namba 2. Wimbo wa tatu ni wa Rayvanny ambao tunafahamu aliimba kuhusiana na haya majanga ambayo yanaendelea sasa hivi, na wimbo wake una siku 6 ukiwa na views milioni moja, I mean zaidi ya milioni 1.7 kwenye mtandao huu wa YouTube. So hizo ndo nyimbo tatu pekee ambazo zina trend hapa Tanzania kwenye upande huu wa YouTube. Yanayofuata hapo chini ni matukio mengine. Kwa mfano namba 4 liko tukio la uzinduzi wa Harmonize kwenye albamu yake Afro East. Kwa hiyo nyimbo ni tatu tu ambazo zina trend hapa Tanzania. So hizi ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Mbosso akiongoza, wimbo wake una siku 2, akifuatiwa na Harmonize, wimbo wake una siku 3. Mbosso ana zaidi ya views 700,000 kama nilivyosema, Harmonize laki sita point saba. Lakini Rayvanny ana milioni 1.7, au sio? Lakini kama nilivyosema kwamba Mbosso ametoa nyimbo mbili, kuna wimbo mwingine ambao umetoka audio unaitwa Haijakaa Sawa, bonge moja la audio, na kwangu mimi huu ni my favorite, ni wimbo ambao naupenda sana, au sio? Na na hamu kubwa sana ya kusubiri pengine video nione ni kipi ambacho atakifanya Muhindi wa Kusini. So tunafahamu kwamba kwenye kipindi hiki ambapo watu wanazungumza masuala mengi sana kuhusiana na janga la kirusi hiki ambacho kinaendelea kusimamisha shughuli za watu wengi sana, ni ngumu vile vile hata kwa wasanii kama kidogo huna uwezo mkubwa wa kupromote ama una misuli ya kutosha, especially wigo wa mashabiki na nini, kazi zako haziwezi zikafanya vizuri. So unaona kabisa Mbosso amejitahidi kwa level yake na wimbo wake sasa hivi una trend namba 1 Tanzania ukiwa na namba hiyo ya views.
Yes, kuna kila sababu ya kumpongeza Mbosso Khan, wanavyosema Muhindi wa Kusini, kwa kitu kama hicho. Unajua ni kweli sasa hivi kuna matukio mengi kabisa, janga hili la kidunia imekuwa inachukua nafasi kubwa sana, lakini kwa msanii kama Mbosso kuachia ngoma, kushika nafasi ya kwanza, kuwa na views nyingi kwake, lazima tumpongeze sana. Ni ngoma fulani nzuri, japokuwa mara kwanza alivyoachia audio peke yake ilikuwa inaenda, lakini sio sana, lakini baada ya kuachia video ndio kama vile imeongeza nguvu ya ngoma hii. Kwa hiyo nadhani video imechangia pia ngoma kusogea sana, lakini pia hata nguvu ya Mbosso ambayo yuko nayo sasa hivi, ana muziki wake fulani hivi, lakini pia na mashabiki wake ambao wanaelewa muziki wake. Kwa hiyo kuna haja ya kumpongeza kwa wakati huu mgumu kwa kweli. Unajua ni wakati mgumu sana, matukio ni mengi sana, majanga yamekuwa ni makubwa. Kwa hiyo kwa msanii kuachia ngoma yake, kuna wengine naamini wasanii wengine wapo na ngoma lakini wanakuwa wanajifikiria.
Wametulia, wamesikilizia kwamba pengine upepo upite na nini, watu warudi kwenye hali ya kawaida ndio waendelee na kazi za muziki.
Ni kweli lazima kidogo uangalie na biashara yako ya muziki na wakati husika. Kwa hiyo nahisi kwa Mbosso yeye kwake hajaona shida, na kweli ameachia hii ngoma, na hii inaonyesha kabisa kwamba ni kwa jinsi gani anapendwa. Umeona yuko na mashabiki wengi, wakati mgumu ameachia ngoma, ngoma imesogea, imefanya vizuri. Kwa hiyo kuna haja ya kumpongeza, heshima kubwa sana kwake.
Kitu ambacho nakipenda kwa Mbosso ni kwamba amekuwa na huo uwezo wa kumaintain, kutengeneza hits back to back, na kuna wasanii wengi wanafanya hivyo hapa Tanzania, lakini hata yeye Mbosso ni miongoni mwa hao, na unaona kabisa wimbo unaotoka na wimbo unaokuja amekuwa anajaribu kumaintain hiyo quality ama hiyo standard ya nyimbo zake zote zinakuwa zinafanya vizuri. Na juzi by the way tulikuwa tunaongea na moja ya shabiki kutoka Mombasa, akawa anatuambia the way Mbosso ambavyo wanakubalika sana Mombasa, wanampenda sana. So nikawa najiuliza kwa nini, au ni kwa sababu anaimba haya mambo mahadhi fulani ya uhindi mwingi na nini na tamaduni za kule pwani pwani, pengine inaweza kuwa ni sababu. Na especially akina dada, unakumbuka mpaka kuna yule dada tulikutana naye siku ile pale, amesafiri kutoka Mombasa amekuja Tanzania kumfuata Mbosso, alafu anamlilia Mbosso ampe ujauzito. Yaani Yeye anaona fahari tu kupewa ujauzito na Mbosso, kwake yeye ni kama heshima fulani. So unaona kabisa kwamba muziki wake umekuwa na mashabiki na mashabiki wengi ni watoto wa kike.
Wake yani. Unajua Mbosso amejijua. Unajua kuna kitu ambacho nadhani katika sanaa inabidi wasanii wajielewe. Kuna wasanii wengine wanajijua, mimi bwana mziki wangu ni huu na watu wangu ni hawa. Kwa hiyo Mbosso tayari ameshaelewa mziki wake ni wa aina gani na watu wake ni wa aina gani. Ndio maana akiachia ngoma yani lazima ipendwe. Angalia Haijakaa Sawa. Ngoma fulani yani ukisikiliza yani na kuchukua yani ngoma kali. Kwa hiyo nadhani ameshaelewa mziki wake, watu wake ni wa namna gani.
By the way, ni talent kubwa sana alionayo Mbosso. Tunafahamu makubwa mengi ameyapitia, tushafanya naye interviews nyingi, ameelezea haso zake mpaka hapa amefika. Na tunazungumza kwa sababu sio kwamba ni wimbo ambao pengine umepiga views nyingi ambazo pengine hazijawahi kufanyika, hapana, ila ni kwa sababu ameweza kwa ukubwa wake ama kwa level yake kuweza kumaintain kushindana na, tunafahamu kuna wasanii wengine wametoa hapa nyimbo na nini, lakini kuna matukio mengi sana ambayo yametokea hapa. Story kila siku zinazuka hizi, leo nchi fulani kuna matukio haya, wagonjwa wameongezeka idadi na nini. Concentration ya watu kuanza kufuatilia muziki wako inakuwa kidogo ni ndogo sana, unaona. Lakini unaona kwa kiasi kikubwa kwamba bado wigo wa mashabiki zake umeweza kumsaidia, na ndio maana sasa hivi ni wimbo wake unaongoza namba moja hapa Tanzania ukiwa na namba hiyo ama idadi hiyo ya views, kitu ambacho sio cha kubeza kabisa, ni kitu kikubwa sana. And of course tunategemea kuona video ya Haijakaa Sawa, kama nilivyosema ni wimbo wangu ambao mimi naupenda sana. Yani to be honest, nikisikiliza kilichoimbwa na Mbosso sio kwamba na relate ama na uhusiano na aliyoyaimba, hapana, ila ni namna fulani ambavyo amekuwa akipangilia mashairi yake, ananirudisha nyuma kwenye hodari zile na dekezo na nyimbo zingine nyingi sana.
Ya, ni kweli. Nilikuwa nawaza kitu kimoja. Unajua zamani ilikuwa msanii akifanya video lazima aende labda Marekani, aende labda South Africa, wapi nje ya Tanzania kufanya video kali kwenye magorofa makubwa, aende kwenye mahoteli makubwa. Lakini angalia hii ngoma Tamba ilivyo, mazingira ya uswazi kabisa, uswahilini, lakini angalia video ilivyokuwa kali, quality pale, muone ya kibabe. Kenya ametisha sana humu ndani. Kwa hiyo unaona kabisa sasa hivi mziki wetu umekuwa na maendeleo makubwa. Watu wanafanya video zao katika mazingira ya kawaida, uswahilini kabisa, lakini mwisho wa siku unakuta video inakuwa ni kali, inakuwa inapendwa vile vile. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ni wakati wa kujipongeza kwa wanamuziki wetu wa hapa ndani, lakini pia hata kwa madirector wa video hizi. Umeona wanafanya kazi ambayo kikweli ni kubwa na inaonyesha kabisa kwa jinsi gani muziki umekuwa tofauti na zamani. Mzee, lazima uende labda kidogo Marekani wapi ukafanya video. Sasa hivi sio issue. Lakini tuseme labda Mbosso sasa hivi ana haki ya kuposti hii video ya namba moja kutamba, kwa sababu kuna matukio mengi, lakini ameshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuiposti. Ndio maana yake.
By the way, umenifanya nikumbuke kile ambacho alikiandika Harmonize kutoa marufuku yake ya kwamba marufuku msanii kuposti wimbo namba moja kama hauja, yani ukitrendisha kipindi ambacho kumetulia ni kawaida, ila ukiweza kutrendisha kipindi hiki cha matukio, hicho ndio kitu ambacho nataka kujivunia. So inabidi Mbosso ajivunie kwa mujibu wa kauli ambayo pengine aliongea Harmonize. Unakumbuka tuliokata hiyo story na yeye mwenyewe aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba ni marufuku kwa msanii yoyote, I mean tuweke utaratibu kwamba tupige marufuku kwa msanii yoyote ule kutamba kwamba wimbo wako unaongoza namba moja kama hakuna matukio yoyote ambayo yanaweza kadisturb na wewe ukaweza kuchomoka kwenye hayo matukio ukatrendisha bila kujali. So Mbosso na ndio maana sisi tumepata sababu kumzungumza hapa kwa sababu ya kwamba kwa level yake na kwa haya yanayoendelea sio jambo rahisi sana. Ingekuwa rahisi basi kila mtu angeweza kufanya.
Ya, ni kweli. Kwa hiyo nadhani kwa Mbosso yeye hata kiposti akitamba ana kila sababu, kama ngoma yake anavyosema Tamba. Matukio yamekuwa ni mengi sana, lakini mwisho wa siku unaona kile kijiti nafasi ya kwanza pale Muhindi wa Kusini ameishikilia. Kwa hiyo tunafurahi kuona wasanii wakiwa wanafanya vizuri. Wote ni wako wetu tu, au sio bwana? Yeah.
Sawa. Lakini sio Tanzania peke yake, wimbo wake una trend namba moja vile vile hata nchini Kenya. Unaona ni kitu ambacho kwa kweli sio kidogo. Unafahamu Kenya ambacho kinaendelea. Of course hili janga ni la dunia nzima. So kama umeweza vile vile kupata nafasi ya kusikilizwa, watu wakakupa muda wao, wakasahau matatizo, wakakusikiliza wewe kwenye kipindi kama hiki, ni jambo kubwa na la kuliheshimu vile vile. So Mbosso ana trend namba moja Tanzania, lakini na nchini Kenya. Hongera sana kwake, na kama hujaitazama nyimbo yake ambayo inaitwa Tamba, make sure unaenda kuitazama hivi kwenye YouTube channel yake, ama kirahisi zaidi nenda kwenye trending pale namba 1 utakuta nyimbo yake. Kama wewe ni Mkenya iko namba 1, kama Tanzania vile vile iko namba 1, lakini nchi zingine unaweza kupitia kwenye YouTube channel yake kwa ajili ya kwenda kuangalia. Tutaweza kuweka hapa namba ya views kwa sababu inabadilika kila muda. Unaona? So ukitaka kuona make sure unaenda kwenye channel yake.
Sema umeniangusha ndugu yangu.
Nini tena shida?
Umeniangusha. Ili tukio limefanya wewe, yani haya majanga yamefanya wewe uahirisha harusi yako. Ukaona usioe kipindi hichi kwa sababu ya majanga haya. Wewe oa tu. Umeona? Tena sasa hivi ndio wakati mzuri. Mnakuwa watu wachache katika shughuli yenu. Kwa hiyo majanga yamefanya ukahairisha harusi yako.
Alafu mbona kwanza hizi story zako wago unalala nazo na amka nazo unazitoaga wapi? Kuna stories zingine ambazo hata sielewi.
Mimi nakuombea mema. Napenda kuona ndugu yangu.
Oh, nioe ndotoni ama nioe vipi?
Sio ndotoni, majanga haya kidogo yamefanya ndugu yangu akahairisha harusi yake. Anahofia kukosa michango.
Usiniharibie mimi bwana wewe. Sina mpango wa kuoa wala sina mpango wa kuoa leo wala hivi karibuni.
Sikuharibia usiaje. Anasema nisimharibie.
Au sio? Sasa mimi naoa nini?
Nisikuharibie kwa nani?
Ah, no, usitaki kudanganya watu.
Weka mageti wazi au sio?
Usitaki kudanganya ama kupotosha umma. Anyways, mimi sina mpango wa kuoa hivi karibuni au vipi bana? Na umenikumbusha, nimekumbuka kauli moja anasema kwamba kwa watu ambao pengine walikuwa wanataka kuoa basi huu ndio muda mzuri kwa sababu hakuna masuala ya mikusanyiko. Kwa hiyo ndoa inakuwa ya kimya kimya, ndugu tu nyumbani, familia nini, hakuna gharama wala nini, mambo yameisha.
Kilo 2 za wali tu fresh.
Fresh tu.
Kabisa.
Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.